Kivutio sasa kilikuwa kwenye mchezo kati ya Manchester United dhidi ya Young Boys.
Young Boys, vijana wadogo hao.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Robbie Savage. Huyu jamaa ni commentator, mtangazaji, alikuwa anautangaza ule mchezo. Sasa kabla ya mchezo alipata taarifa bwana mwanao bwana Mashauri atakuwa sehemu ya benchi la Manchester United.
Ndio.
Jamaa atokwa na machozi kwa sababu ni mtangazaji. Can't believe, yani mwanangu anaenda kucheza mchezo wake wa kwanza. Sasa ikawa anasubiri sasa ataingia muda gani kwa ajili ya mtoto wake kabisa wa damu anaitwa Achari.
Mtoto wake kabisa.
Kadri mchezo ulivyokuwa unaenda, kocha wa Manchester akaamua ngoja nimpe nafasi kijana.
Ndio.
Akawa anatoka Juan Mata anaingia jamaa. Imagine unatangaza mpira, inaingia damu yako uwanjani.
Imagine. And I am the presenter and my kid is over there. Tari.
I say jamaa akawa na kigugumizi.
Azma kigugumizi au unaweza kukaa kimya akigusa mpira mwanao ndio unatangaza.
Mtoto akigusa mpira.
Alikuwa emotions sana.
Chali, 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 unakaa kimya. Ile nafasi ishapigwa hapo.
Lakini anakuwa na pressure, high pressure pale kwa sababu hajui kile kinachokwenda kutokea uwanjani. Lazima hizi kama mzazi ukiwa unamwangalia mtoto wako anafanya
Yaani
Yaani issue ni mchezo wake wa kwanza wa
kitu ambacho anaexpect.
Kwanza.
klabu bingwa.
Of course.
Yaani unaongelea klabu bingwa, unajua hivi, unajua mara ya kwanza inakuwaga vipi?
hata kama akifungwa
Mara ya kwanza, mara ya
ya kwanza. Sio
Kumbuka mara ya kwanza
kwanza.
unaelewa ana?
zako.
Sio ana unaelewa?
Kumbuka mara ya kwanza zako zilikuwaje?
Anyway, asanteni sana.
Mara ya kwanza kufanyaje?
Time sio rafiki kucheza klabu bingwa.
Mara kwa
Lini nimecheza?
Time sio rafiki sana. Michezo iko aina nyingi.
Aha.
Na kwa hiyo Simba ya logo ile, logo yetu ya GSM ile tunaivaa tuvai.
Unajua unazungumzia
Wachezaji.
Ah ah.
jezi.
Sio
Na mimi nikaona nakata msikiza, naona hajaelewa swali.
yaani
Alikuwa hajaelewa swali.
alikuwa jela kwenye pitch, kwenye pitch.
hilo ni kama ile unauliza navaa mvai, hatuvai vaa, tunavaa tuvai.
Eh. Alikuwa amefikiri, alivyokuwa ameelewa, mimi nilivyomuelewa kwamba kama waandishi unaweza kuruhusiwa ukaenda uwanjani ukavaa kuonyesha nini yako,
Sisi tunavaa au hatuvai?
Sawa, haya
ndo alivyojibu swali lake.
Ndani
tuhitimishe sasa na logo ile ambayo
Anamaanisha kwenye ile
kwenye pitch
tunakuwa
GSM, kwenye GSM.
yes.
na utata nayo. Vipi ile logo tunavaa
Utata Babra aliongea juzi, ile barua iliandikwa kuhusu logo ya GSM kama mdhamini mwenza.
Mwenza. Kikanuni Simba wako sahihi kama wataamua wasivae.
Itakuwa hamna tatizo.
Hamna tatizo kikanuni. Lakini hata kama shirikisho litaamua kwamba kwa sababu Simba haukuvaa inatakiwa ulipe kiasi hiki cha fedha, kwa klabu ya Simba sio tatizo, kwa sababu klabu hizi mbili zimekuwa zikifanya makosa kwa makusudi. Mfano nilizungumzia mwanzo, mlango ni huu unatakiwa kupita, unapita mlango mwingine. Baada ya mchezo unakuta kamati inakaa inaamua kwamba Simba anatakiwa labda ulipe milioni 2 kama fine kwa kosa ambalo umelifanya. Ni kitu ambacho kwa klabu hizi mbili cha kawaida kinawezekana. Ni pesa ambayo kama bwana Pareza, kama bwana ngoja ninywe chai.
ya mfuko wa shati?
Kwa si pesa ambayo inaweza ikawa inaziumiza hizi klabu. Nilisikia kwamba huenda kama watagomea faini ikawa ni milioni 3. Sasa kwa klabu ya Simba ni kitu cha kawaida.
Milioni 3 it's nothing.
Hiyo paka nije mimi mo. Si tunaitoa tu.
Milioni 3 tu.
Tatu.
Milioni 3.
Milioni 3 it's.
Mcheki Manara na mdai hela yangu.
Okay.